Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza. Kwanza nawapongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na waziri wako kwa namna ambavyo mnafanya kazi kwenye wizara hiyo. Hongereni sana. Lakini swali langu la kwanza, kwa kuwa eneo lile la tarafa nzima ya Mpwayungu limegundulika kuwa na madini mengi sana ya gypsum na dhahabu kwa upande wa Mafulungu, na nyinyi serikali mlikuwa mmeona kabisa watu wanachimba na wanapata fedha na nyinyi mnapata kodi na wananchi wanapata shughuli zao wanajishughulisha, lakini baadaye mlisimamisha uchimbaji wa madini ya gypsum. Je, ni lini serikali itawafungulia wale wachimbaji wengine ili waendelee kuchimba na nyinyi muendelee kupata mapato na wananchi waendelee kupata kazi zao? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Naibu Waziri, uko tayari kuongozana na mimi ili tuwe tukajionea hali halisi ya watu wanaochimba dhahabu Mafulungu na wale wanaopata tabu ya kuchimba dhahabu nani madini ya gypsum pale Manda, ili tuweze tukaone na tukatatue matatizo yao kwa macho huku wewe mwenyewe ukishuhudia? Asante Mheshimiwa Naibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Livingstone Lusinde, mbunge wa Mtera, kama ifuatavyo. Kabla sijajibu, Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza tena nimpongeze Mheshimiwa Livingstone Lusinde kwa kuweza kufuatilia mambo ya wapiga kura wake na hasa wachimbaji wa maeneo ya pale Manda. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge anafanya kazi kubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba wachimbaji wa gypsum eneo la Manda na Mafurungu ni kweli walikuwa wamesimamishwa kwa sababu hawakufuata taratibu ambazo zilikuwa zimewekwa na Tume ya Madini katika uchimbaji huo. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutakwenda na watafunguliwa, lakini vile vile ni wataarifu wachimbaji wote wa gypsum na wachimbaji wengine wote Tanzania. Madini ya gypsum tuliyazuia, yani kwa maana madini ghafi kuyapeleka nje ya nchi. Naomba wapitie GN namba 60 ambayo tumeitoa siku ya tarehe 25 mwezi wa kwanza. Waangalie ile GN ambayo imetoa mwongozo wa namna madini yote wanachenjua katika kiwango gani na kiwango kipi ambacho kinaruhusiwa kutoa nje ya nchi. Wakishapitia mwongozo huo, wachimbaji mpaka sasa hivi watakuwa hawapati shida tena katika kufanya biashara hii ya madini. Lakini vile vile, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge ameomba niongozane naye kwenda katika eneo la Manda kwenda kufuatilia kuangalia changamoto zinazowakabili wachimbaji wadogo. Nimhakikishie baada ya bunge hili mimi niko tayari kuongozana naye twende tukaangalie changamoto zinazowakabili wananchi wa Manda, wachimbaji wa Manda, tuangalie namna ya kutatua changamoto hizo, lakini vile vile tuwawezeshe wachimbaji hawa waweze kuchimba, wapate faida na waweze kufanya biashara hiyo ya madini. Asante sana Mheshimiwa.